Hakikisha usimwangalie usoni, yaani mboni zako na za kwake zisikutane kabisa. Hapa nikisikia tu watu wanalia, na mimi nakuja kuzika. Nahitaji msiba, nahitaji kulia.
Dada, unaficha nini sasa? Ina maana unakula nyama mbichi? Ni kitu gani unachokikumbatia wewe peke yako, hutaki kunishirikisha? Pia dadangu, nini kinachokusumbua?
Na mimba.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Basi mimi nakusamehe. Inuka mwanangu.
Baba, hata siamini yani baba. Nenda kanywe chai.
Najua na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnaamini kwamba babake na Halima hataweza kufariki licha ya kwamba alikunywa ile chai ambayo ina sumu aliyoandaliwa na binti yake Halima. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnaamini kama mimi ninavyoamini, basi bonyeza neno subscribe hapo chini kwa kuonyesha upendo wako tu. Sasa jiona mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, mwishoni utaniachia comment yako pamoja na like sambamba na kushare video hii kuhusiana na kile kitu ambacho mimi leo hii ninakwenda kukueleza. Licha ya kwamba Halima tayari amefanikiwa kwa kiwango fulani kwamba amefanikiwa kuiweka ile sumu kwenye chai ya baba yake, na akiamini kwamba baba yake akinywa basi ataweza kufariki, anaamini ameshinda, lakini ukweli ni kwamba hajashinda hata kidogo. Na wakati huu ambao yeye anaamini kwamba atakwenda kuungwa kwa wachawi kama ilivyokuwa ahadi yao, basi ahadi yake itakuwa haijatimia. Na licha ya kwamba tayari ameshafanikiwa kufanya vile kumwekea sumu baba yake kwenye chai, lakini mzee yule ni kama anamstai tu, kwa sababu tayari ameshafahamu na amefanikiwa kujua kwamba Halima ameagizwa na wachawi ili kusudi kuja kumuua yeye kwa sumu. Na ndio maana muda ule ambapo Halima alipojifanya kumuomba msamaha baba yake, baba yake akamwambia kwamba mwanangu, mimi nimekusamehe, wala hata usipige magoti, lakini cha kufanya tu wewe inuka tutazamane. Na alipomwambia hivyo, Halima alishtuka sana na kuondoka mbio pale, kwa sababu anakumbuka aliambiwa na mama Kipesile kwamba hakikisha mboni zako hazitazamani na mboni za baba yako, kwa sababu yule mzee anaweza kukusoma kitu unachokiwaza kwa muda huo kwa kukutazama tu kwenye macho yako. Na ndio maana Halima muda ule akaondoka na kimbia, na mzee alikuwa ameshafahamu kabisa kwamba binti huyu amepewa sumu aje niekee mimi ili nife, na ndio maana hataki kukutanisha mboni zangu na mboni zake. Kwa hiyo muda huo mzee akawa anamstai tu kumuona kama binti yake yani ni anadanganyika kwa vitu vya kijinga sana, kuamini kwamba yeye basi anaweza kuuawa na sumu ambavyo kama ambavyo anaweza kuuawa panya, kati yeye mzee ni mzee ambaye ana nguvu ambazo hata hiyo sumu haifui dafu katika mwili wake. Sasa babake na Halima hakutaka sana kumdisappoint mwanae, akaamua tu ni vyema aende akanywe ile sumu ili kusudi kumwaminisha kwamba yeye ana uwezo zaidi ya ile sumu ambayo yeye Halima ameiweka mle kwenye hiyo chai. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnafikiri na mnadhani kabisa kwamba babake na Halima alikuwa ameshafahamu kwamba Halima amemwekea sumu kwenye ile chai, basi hakikisha una subscribe hapo chini kwa kuonyesha upendo wako tu. Lakini pia huku upande wa pili kwa Madam Mariam ni kwamba tayari mdogo wake ameshafahamu kwamba yeye ana mimba. Ilikuwa ni pale tu ambapo mdogo wake alimfumania Madam Mariam akiwa anakula nyama mbichi, yani ni kama mshirikina vile. Inaonyesha kwamba kile kiumbe kilichopo tumboni mwake basi kinampelekesha, kwa sababu ni mtoto wa marehemu, naweza nikasema ni mtoto wa Msukule ambaye yule ni mtoto wa Uncle Maiti. Kwa hiyo kile kitoto ambacho kilichopo tumboni mwake kinamsukuma na yeye kufanya vile vitu vya kishirikina, mpaka anajikuta na yeye anakula nyama mbichi. Ni kama alikuwa hajielewi hivi, mpaka pale ambapo mdogo wake amekuja kumsanua kumwambia wewe unakula nini, ndio anakuja kushtuka, kumbe anakula nyama mbichi, mpaka anaanza kujionea aibu na kuanza Pangusa midomo. Mdogo wake alijua kabisa dadangu yupo katika wakati mgumu na kuna kitu ambacho kinamsumbua. Akaamua kukaa naye chini kwa upole, kiustaarabu na kumhoji vizuri dada yake aweze kumweleza ni kitu gani kinachomsumbua. Ndio pale ambapo tukaja kuona kwamba Madam Mariam anafunguka na kusema kwamba ana mimba. Mdogo wake anashangaa sana kwa sababu alikuwa hatarajii kuja kusikia taarifa kama hizo kwa dada yake. Na moja kwa moja mdogo wake anafahamu kwamba ile mimba ambayo anayo dada yake itakuwa ni yule kijana ambaye yeye alikuwa hajawahi kumpenda hata kidogo. Sasa Kitupe atafanyaje baada ya kufahamu kwamba dada yake ana ujauzito, na Mariam atafanya nini baada ya kuona kabisa tayari njia ambazo anaelekea saizi ni njia mbaya ambazo zinampelekea yeye kabisa kuelekea katika ushirikina, licha ya kwamba tayari alikuwa ameshaanza kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu tu ana kile kiumbe tumboni mwake basi kinampelekesha vile ambavyo yeye hata anakuwa hajielewi. Sasa angusha komenti yako hapo chini ukimshauri Mariam ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya ili kusudi aendelee kuepuka na huu mtego ambao ameangukia. Je, aende kwa mashehe msikitini wakapate kumuombea na kumsalia dua ili kusudi ule ujauzito upotee tu kimiujiza, au afanye tu yeye mwenyewe kutoa ujauzito ili kusudi aweze kuondokana na hii mambo ambayo anaendelea kupitia nayo saizi? Ingawa akisema atoe mwenyewe huo ujauzito unaweza kumletea madhara makubwa, kwa sababu si ujauzito wa kawaida, ni ujauzito wa kiumbe ambacho si binadamu, yani ni ujauzito wa viumbe visivyoonekana kwa macho. Sasa komenti yako ikihusika hapo chini kimshauri Mariam utakuwa umetisha kinoma noma, lakini huku kwa babake na Halima angusha komenti yako kwamba wewe unadhani yule mzee atafariki au hatafariki, kwa sababu akifariki movie yetu ndio itakuwa mbaya kabisa, na nahisi kama hata yule mzee akifariki basi movie yetu inaweza ikaishia hapo. Sasa komenti yako ikihusika hapo chini kuhusiana na Madam Mariam, lakini pia kuhusiana na babake na Halima, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini la muhimu tu hakikisha umesubscribe hapo chini. Kwa kufanya hivyo utaonyesha kwamba wewe ni moja kati ya wale mashabiki ambao mnatamani sana movie hii itoke kwa wakati, lakini pia episodi zake zitoke zikiwa ndefu zaidi. Tunathamini sana support yako shabiki yetu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.